Na tukiangazia mengine ni kwamba Wizara ya Afya humu nchini imeelezea matumaini yake kwamba dozi ya pili ya chanjo ya AstraZeneca itapatikana hivi karibuni. Hii ni licha ya kituo cha COVAX ambacho kinasaidia mataifa maskini duniani kupata chanjo hiyo kutangaza kwamba utoaji wa chanjo hiyo umepungua. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya chanjo ya COVID-19 humu nchini, Daktari Willis Akhwale, Kenya inategemea Muungano wa Afrika kujua iwapo itapata dawa hizo kutoka mataifa ambayo yana chanjo ambazo zimekaribia kuharibika. Aidha, kupitia muungano huo, Kenya itakuwa ikitarajia dozi milioni 30 za chanjo ya Johnson and Johnson kufikia mwezi Agosti. Haya yanajiri wakati ambapo Marekani imekubali kusambaza dozi milioni 80 ya chanjo kwa mataifa mengine, dozi milioni 60 kati ya hizo ikiwa ni za chanjo ya AstraZeneca.
Remember, this is the vaccine that's not authorized for use in the United States yet, so we're going to be sending it to folks once the FDA's reviewed this and said it's safe. This is all the AstraZeneca vaccine produced in the United States, all of it will be sent to other countries. And today, I'm announcing they will also share U.S. authorized vaccine doses of Pfizer and Moderna and Johnson & Johnson as they become available with the rest of the world as well.